Usijaribu kunipiga. Nadhani naogopa, wewe ni mjinga sana.
Unakuanga na ujinga. Sam, ni aje?
Eh? Poa sana.
Umaiona sura yako?
Imagine sijawahi iona tangu nizaliwe.
Nipe simu, nikupige picha, ujiangalie.
Eh? Shika ndio hii.
Hebu jione.
Wewe, kumbe nakaanga hivi vibaya kama mbuzi imepigwa kofi na mkono imepakwa jivu.
Si unakaanga tu hivyo vibaya. Kwani hujai jua?
Imagine sijawahi jua. Ndio maana mademu hutuita dogs juu ya sura zetu mbaya.
Eh, unafanya nini?
Nitembeze kama umbwa. Woo! Woo! Sasa mimi ni German Shepherd. Freddy, kuja nikuonyeshe kitu. Ona tu hizi mandazi niko nazo.
Wa, sio ni peko.
Siwezi kupea.
Sasa ulikuwa unanionyesha ya nini ukijuta ni nyima?
Nikupea mandazi nimenona pesa zangu, siwezi kupea.
Kuna ujinga sana Sam.
We kijana, nitakupiga. Unanipigia nini?
Jaribu uniguze uone, ujue babu yangu ni nani.
Ati babi yako ni nani? Kwani ni president ama? Mimi ndakuchafua chafua.
Jaribu nichafue uone, niende niambie babu yangu akugeuze mafi.
Kwani ni mchawi?
Si ni mchawi, ikiwa alienda Nigeria kwa Olympics za uchawi, akashinda akakuwa number 1. Na next week anaburuka hadi Tanzania, anaenda kwa graduation za wachawi.
Eh, sawa, mimi sitaki maneno. Pole bro.
Ungejaribu uniguze, babu yangu akugeuze mafi. Wewe.
Chukua hii simu, nataka nifike hivi kwa duka na kama.
Sawa.
Na usitoke hapo.
A few minutes later.
Sadeko mkate.
Ah, shika ndio hii.
Asante.
Ah, wewe umetoa wapi hiyo mkate?
Nimepona huyu mtu anaenda hivi.
Si nilikukataza kukula vitu za watu juu unaweza pewa mapepo.
Wewe, nana kwa mapepo.
Ah, pole.
Mama anasema unipe simu nicheze game.
Sikupei, unadanganya.
Sidanganyi, nasema ukweli.
Ndio mwambie sikupei simu.
Uko na ujinga, kila saa ni kunitesa tu.
Na kutesa na nini?
Mama akituacha wawili, wewe unanipea tu chakula kidogo.
Sasa unataka chakula mingi na wewe ni mtoto.
Ati mimi ni mtoto, unanipea chakula kidogo, ndio space ibaki kwa tumbo yangu. Ndio space gas ijae hapo hivyo. Ndio kuwa na gas hapo ya mnyambo ndio ni nyambe.
Nitakupiga viboko, endelea tu.
Sijaribu nipige uone niende nikuseme. Hata wewe si mtoto wetu, si unaona wewe ndio mweupe tu kwa watoto wetu wote.
Nitakupiga. Haya.
Sijaribu kunipiga. Nadhani naogopa, wewe ni mjinga sana.
Unakuanga na ujinga.
Unapiga nani? Nitakuwekea tu simu kwa chakula, ukufe niuze shamba yako yote.
Nani anajali? Acha siku yenye baba na mama watatoka utaona. Nitakupiga kama drama ya Haleluya.
Nitakusema kwa baba, hata baba anajua wewe si mtoto wetu.
Nani anajali? Muone, sienzi wewe. Toka hapa. Hey Sam.
Ha?
Na feel njaa na sina chakula, unaweza nisaidia?
Nishikie hivi.
Game ishaisha hii. Naona soko.
Bas, unaona umeshiba sasa.
Sasa ni kushiba gani?
Nakusaidia na uone, jisaidie basi.
Sasa na feel kwenda choo na niko njaa. Unaweza nisaidia aje?
Fanya hivi. Ndio jifungie kwa nyumba. Ukune hiyo mafi kwa sahani. Alafu ikule. Mjini ni akili.
Enyewe hiyo idea imeweza.
Kabisa.
Hey.
Ndio fanya hivyo utafaidika.
Hey.
Unaona mimi? Hata watu wa nyumbani wanione na rape ng'ombe, hawezi nifanya kitu. Juu anajua kichwa yangu sio mzuri.
Hey, hey. Manu uko sure huwezi shikwa?
Ati nishikwe, labda serikali nishike, juu hawanielewi. Acha hata nikuonyesha hapa, niko na certificate za kuonyesha mimi ni mwenda wazimu.
Daisy, Sam Okaz is a fool. Kichwa mbaya ndio hii.
Eh, man, ulizitoa wapi?
Si niliprint cyber.
Ye.
Ndio nakwambia mimi hawezi nifanya kitu.
Game.
Eh, Sam, nasikia unakuanga na story kali kali. Tebu leo nipigie moja nisikie.
Ah, nikupigie gani? Ah, kuna kamoja nimekumbuka.
Gani hiyo? Tebu niambie nisikie.
Usikii nikikuja Nairobi, nilikuwa naishi kwa nyumba za mabati.
Alafu nini kafanyika?
Sasa usiku moja nikiwa nimelala, nikasikia umbwa zikilia na kupigana nje.
Ukatoka nje ama?
Ati nitoke nje, umbwa ziniume.
Ukafanya aje sasa?
Sasa sijui umbwa moja ililemewa. Ikatoka mbio, ikajipiga kwa mabati ya nyumba nilikuwa nalala.
We,
Usikii kumbe hiyo mabati ilikuwanga imeoza na imepiga kutu. Na kuambia hiyo umbwa ilipitanga na mabati hadi ndani ya nyumba yangu.
We.
Kwanza nakumbuka nilikuwanga nimelala kwa ukuta. Hiyo umbwa ilikanyaganga tumbo ikaingia hadi kwa nyumba.
Na hiyo ingine ilienda wapi?
Silifuata hiyo ingine hadi kwa nyumba yangu.
Ah, hiyo nayo ilikuwa ni mbaya.
Lakini kusema ukweli, nilidhani ni kupigana.
Aha.
Kumbe haikuwa hivyo.
Ilikuwa aje?
Zilikuwa zinakulana. Alafu imagine zikiendelea kukulana ndani ya nyumba yangu.
Aha. Hiyo nayo ilikuwa ni madharau.
Tena kubwa sana, sio ndogo.
Ah, hiyo ni mbaya.
Game over.
Ati ulikuwa unasema?
Nilikuwa nasema mimi naye nikienda kazi ya mjengo huwa sichujwi. Kwanza nisimame hivi. Onanga tu foreman. Wewe kijana umesimama kama undertaker. Kuja hapa.
We, sasa nikuulize aje?
Ah. Ah.
Na kwa mfano ukiapply kazi za ofisi sasa?
Kazi ya ofisi.
Eh.
Nikienda huwa nachujwa tu. Naambiwanga tu will call you. Nawaambia bana, I studied in University of Nairobi. I'm good in managerial skills. Nachujwa. Hey, enyewe mimi naye nyota yangu ni ya mjei tu.
Eh, wana una nyota.
Bana.
Wewe umepigwa na laana za wazee mzee.
Bana.
Hey, hiyo nani ngori.
Hey.
Eh, na mgongo inaniuma.
Inakuma uchungu sana ama?
Ya, hadi nashindwa kuongea.
Itapona tu usijali.
Eh, nashindwa nini husababisha mgongo kuuma.
Ukiona mgongo inauma, unajua uko na kichwa kubwa na ni mzito. So mgongo inashinda kuisupport, inabidi ume.
Hizi gani umeanza?
Si ni ukweli?
We Sam, Umewahi fungwa jela kweli?
Hmm? Si nimewahi fungwa kwa kesi ya defilement.
Ati kesi ya defilement?
Hmm.
Hiyo ndo gani tena?
Niliibianga babangu files za shamba. Nilikuwa nataka niuze shamba kisiri, ninunue pikipiki na pesa zinabaki nikulie mandazi. Sasa unaona hiyo kesi ya kuiba ni files za shamba ndio kesi ya defilement. Nikashikwa.
Na maisha ya jela inakuanga aje?
Hey, ni mbaya. Nakumbuka nikiwa jela, kuna mwanaume mwingine alinishikanga akanigwamilia kidogo nianze kumfeel. Alikuwa anataka kuniingiza simu tu. Nilimpiganga teke ya kifua. Kifua yake ikaingia ndani ikafanya poho. Kumbe alikuwanga poko wa makalio.
Hey.
Yeah.
Man, hiyo ni ngori.
Bana.
Hey.
Mbona unakula kila chakula ni kaa ni moto wewe? Nikiwa mdogo, nikiwa nimelala, kazini yangu aliniwekenga makaa moto kwa mdomo, ikanichoma, lakini niliitafunanga.
So unataka kusema imekuaffect hadi saa hizi?
Hiyo kitu imeniaffect sana. Mdomo wangu inakuanga tu on kila saa, kama mademu wa Kenya wakiona wanaume wa Russia.
Game over.
Hey, nakwambia nikiwa mdogo, mamangu alikuwanga amepika ugali, ugali kubwa hivi. Last born wetu akatokea huko. Akatoa kitu yake akakojolea hiyo ugali.
Hey, man.
Hmm?
Hiyo ugali mlitupa?
Ati tuitupe na mimi ni Mluya. Nakwambia nilichukua ugali, kila mtu alikataa kuikula na kwanza ilikuwa na nyama, nikaanza kuikula hivi. Hadi ikaisha.
We. Man, si unapenda kukula basi?
Si ndio?
Game over.
Can you do 100 push-ups?
Yeah, that is easy.
You can't finish even 5 push-ups.
Let me prove you wrong.
I bet if you can finish 30 push-ups, I'll give you this girl of mine. Why are you standing up? You are scared. I knew you couldn't do it.
No, I'm not scared. It's just that I can't take your girl even for free.
Why?
I hate her.
No problem.
Eh, Diamond ametoa wimbo ingine kali.
Yeah, lakini Diamond ashindi Alikiba.
Alikiba hawezi fikia Diamond kwa fan base.
Acha tuulize Sam, kati ya Diamond na Alikiba nani mkali?
Acha tuambie.
Nyinyi wote ni mafala. Diamond na Alikiba sio watu. Hawa exist.
Wewe hakuna cha unajua hata huwezi tusaidia.
Sasa mnabishania madoli. Ama nyinyi mmai waona?
Una huwezi argue na yeye.
Hey bro. Can you help me with food? I've not eaten for 3 weeks.
Yo, are you normal?
Can't you help a brother? I'm dying.
Just die. How comes you afford buying cigarette but not food?
I'm addicted to it.
Can you share the cigarette with me?
No, it's mine alone.
I can't also share the food. I'm addicted to it.
It is mine alone.